Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu ijulikanayo kwa jina la Pigo la Mama wa Kambo. Ili kupata simulizi hii na simulizi nyinginezo nyingi, usikose kupitia kwenye YouTube channel ya Simulizi Mix, ambao pia unapatikana kwa simu namba 0677 062012. Pigo la Mama wa Kambo sehemu ya 4. Mtunzi ni Isaac Frolian, anayepatikana kwa simu namba 0652495750. Imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix Entertainment. Kama unakumbuka vizuri, katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo tuliweza kuona maisha mapya ya kumlea mtoto wake pasipokuwa na msaada wowote. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Richard aliendelea kukua katika misingi iliyokuwa bora na uimara wa hali ya juu. Ungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Pigo la Mama wa Kambo. Maisha ya chuo hayakuwa magumu sana kwa Richard, na ile ni kutokana na kasi yake ya kusoma aliyotoka nayo sekondari, alizidi kuiendeleza mpaka chuo. Richard alipangiwa chuo kimoja cha serikali ambacho kilikuwa kinapatikana jijini Mwanza. Mithili ya watu wengi tujuavyo, ndani ya chuo kila mmoja huishi aina ya maisha ayatakayo. Wapo wanaopenda kuendekeza starehe na kusahau lile lililowapeleka pale, na pia wapo wanafunzi wengine wanaosimama katika lile lililowafanya wao kuwepo pale. Richard yeye hakuwa kati ya wale waliokuwa wanapoteza malengo yao kwa starehe za muda mfupi, bali yeye alijikita zaidi katika kusoma ili aweze kuyakamilisha malengo yake kama alivyoweka ahadi kwa mama yake. Tangu akiwa mwaka wa kwanza mpaka anamaliza mwaka wake wa pili, alikuwa na wastani mzuri kuliko wenzake aliyokuwa anasoma nao kozi moja, na alikuwa akisomea kozi ya ugamvi na manunuzi, yani procurement and logistic management. Changamoto kutoka kwa wenzake zilikuwa nyingi, lakini yeye alisimama katika yale anayoyaamini huku akimshirikisha Mungu kwa kila jambo analolipitia. Richard, ndiyo Lucas, unajua mimi nakushangaa sana, yani unajifanya John Kisomo kweli. Kama elimu umeumbiwa wewe, kula bata baba, elimu ina mwisho wake. Hapana Lucas, hebu ngoja nikuulize swali moja. Hivi hauna uchungu kabisa wa kuiandaa maisha yako ya baadaye? Unanifurahisha sana Richard. Nijisumbue na nini wakati babangu ana utajiri wa kutosha na napata chochote kile ninachokihitaji? Acha niendelee kujiachia na watoto wazuri mzee. Na kwanza nipo hapa kutafuta cheti tu cha ushahidi. Sawa Lucas, ila tambua si nyakati zote baba atakuwepo. Kesho yako inatengenezwa na wewe mwenyewe kama baba yako alivyoweza kuitengeneza ya kwake. Yalikuwa ni maongezi kati ya Richard pamoja na rafiki yake mmoja aitwaye Lucas wakati wakiwa wameketi kwenye vimbwenga, yani sehemu maalum ya kujisomea wanafunzi. Lucas alikuwa akipenda sana kufanya starehe na kulingia utajiri aliyokuwa anaumiliki baba yake. Jambo lile lilikuwa linamkera mno Richard, na kila wakati alijaribu kumshauri swaiba wake njia sahihi ya kupita, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa Lucas kuweza kumuelewa, maana kila kitu alikuwa anakiona rahisi kwake kwa sababu ya nguvu ya pesa ya baba yake, ambapo alikuwa akimkamilishia kila kitu anachohitaji. Tayari ilikuwa ni kipindi kirefu kimepita tangu Richard aondoke nyumbani na kwenda masomoni. Ile ilimfanya mama yake amkumbuke kila wakati, ijapokuwa alikuwa akiwasiliana naye kupitia simu. Alipomaliza muhula wa kwanza, yani semista ya kwanza katika mwaka wake wa mwisho wa masomo, kabla ya kuingia muhula wa pili, yani semista ya pili, Richard aliona ni vyema afunge safari na kwenda kumsalimu mama yake wakati ule wa likizo fupi. Alianza safari ya huku moyoni mwake akiwa na furaha isiyo na kifani, maana muda wote alikuwa akiwaza jinsi mama yake atakavyompokea baada ya kupita muda mrefu bila kumuona. Akiwa kwenye basi kurejea nyumbani, pembezoni kidogo mwa siti aliyokaa alikuwa ameketi binti mmoja, na alikuwa akimtazama sana Richard kwa kadri safari ilivyokuwa inazidi kwenda. Richard hakuwa ameligundua lile, zaidi alikuwa amejikita katika mambo yake, huku uso wake ukiwa umejawa na tabasamu nyakati zote. Safari ilizidi kuendelea, ndipo binti yule alipoamua kuvunja ukimya na kumsemesha Richard. Habari yako kaka, alisema binti yule, lakini Richard hakusikia kutokana na kiziba masikioni, yani earphones, alichokuwa amevaa mpaka alipomsemesha mara ya pili, ndipo akaweza kusikia na kumjibu. Oh, nzuri dada, I say unisamee kweli, maana nilikuwa niko mbali. Mbona mimi nakuona hapa mbali, huko ulipo ni wapi? Namaanisha nilikuwa mbali kifikra dadangu.
Sasa je, ungesema hivyo awali, si ningekuelewa? Inaelekea dada wewe ni mwanafasihi kweli, maana kwa kukosoa haujambo, alisema Richard na kujikuta wote wakiangua kicheko kutokana na utani mwingi kujaa katika maongezi yao, mithili kama walikuwa wanajuana kwa kitambo. Safari ilizidi kusonga, ndivyo mazungumzo yao yalizidi kunoga, huku kila mmoja akiwa amejitambulisha kwa mwenzake na kuweza kufahamiana. Dada yule alijitambulisha kwa jina la Rebecca na alikuwa mmoja wa wasafiri ndani ya basi lile. Rebecca alikuwa ni binti alinawiri vilivyo na weupe wa ngozi yake. Nguo pamoja na vitu kadhaa alivyokuwa ameviongeza mwilini mwake vilizidi kuonyesha na kumdhihirishia urembo aliokuwa nao. Richard alizidi kuvutiwa na mazungumzo yale, maana kila alipomtazama Rebecca moyo wake ulikuwa unaenda kasi mpaka yeye mwenyewe akawa anajishangaa kwa nini hali ile inamtokea. Safari ilizidi kuendelea mpaka ilipowadia mida ya jioni, ndipo basi likaweza kuwasili katika mji wa Dar es Salaam. Richard alifurahi sana kukutana na Rebecca, maana ilimfanya achangamke wakati wote wakiwa wapo safarini. Hakika wewe ni mwanamke wa ajabu sana, yaani umenifanya kutokusikia uchovu wowote wakati wote wa safari, alisema Richard na kumwelezea Rebecca baada ya kushuka ndani ya basi katika stendi kuu ya mabasi Ubungo. Binafsi moyoni mwangu nimefurahi sana kwa kuweza kukutana na wewe Richard siku ya leo. Hakika anastahili sana pongezi. Nani yote tena anastahili pongezi? Wifi yangu, maana amepata mwanaume halisi katika maisha yake. Na mdomo wako huyo wa heri, pengine yupo njiani anakuja, alisema Richard na kupelekea wote kuangua kicheko, maana maongezi yao yalikuwa yamejawa na utani sana. Kwa muda ule mfupi tu waliweza kuwa pamoja katika safari ile waliotoka. Walijikuta wamezoeana sana, huku kila mmoja akiwa bado ana hamu ya kuendelea kuzungumza na mwenzake, japo tayari walikuwa wameshafika safari yao. Kila mmoja akamwelekeza mwenzake sehemu anapoishi na kupeana namba za simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Kisha wakaagana na kila mmoja kuanza kurejea nyumbani. Nyumbani Martha au Mama Richard alikuwa na furaha sana siku ile, na alikuwa akingojea ujio wa mwanae kwa hamu kubwa sana baada ya kupita kipindi kirefu bila kumuona. Vitu vingi alikuwa ameviandaa kwa ajili ya mtoto wake, maana hata hivyo siku ile ilikuwa ni siku muhimu sana kwa Richard, japo yeye mwenyewe alikuwa amesahau. Akiwa amejituliza sebleni huku akiwa amekiandaa vizuri chakula chake mezani kwa ajili ya kula na mtoto wake atakapofika, mara Mama Richard akasikia mlango ukibishwa hodi. Moyo wake ulilipuka kwa furaha, maana alihisi bila shaka mtu agongaye mlango atakuwa ni Richard wake. Akazima taa zote na kwenda kufungua mlango. Jambo lile lilikuwa limemshangaza sana Richard, maana alikuwa amesimama nje na alishuhudia taa za nyumba zikizimwa ghafla na mlango kufunguliwa bila ya kumwona mtu aliyefungua. Alijaribu kumwita mama yake, lakini ukimya ndio ulionekana kutawala. Hofu ilizidi kumjaa, akaamua kuingia ndani haraka huku akiendelea kupaza sauti ya kumuita mama yake. Kitendo cha kuingia ndani, taa za nyumba zote zikawashwa, na alipotupa macho yake kutazama mbele, aliona jambo ambalo lilimshangaza na kumduaza sana. Happy birthday to you. Welcome again our hero. Happy birthday to you Richard. Walikuwa ni marafiki zake mbalimbali ambao walikuwa hajaonana nao kwa muda mrefu. Nao walijumuika pamoja na kuja kumpokea swaiba wao na kumwandalia tafrija ndogo pale nyumbani. Siku hii ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Richard. Hivyo ndiyo maana alipoingia ndani, rafiki zake walimkaribisha kwa kumuimbia nyimbo mbalimbali na kumtakia heri katika siku yake ile ya kuzaliwa. Lilikuwa ni jambo la kushangaza, surprise kwa kiasi kikubwa kwa Richard, maana hakutegemea kama angepata mapokezi makubwa namna ile. Na pia alikuwa amesahau kabisa kama siku ile ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuja kwake duniani. Akamtazama mama yake kwa muda huo, alikuwa amekamata picha ya mtu ambaye Richard hakuwahi kumuona kabla, na machozi ya furaha yakawa yanamdondoka mama baada ya kumuona kijana wake. Richard naye akatoka kwa haraka pale alipokuwa na kwenda kumkumbatia mama yake. Watu wote waliokuwepo pale walipiga makofi na kushangilia tukio lile. Baada ya kila kitu kutulia, Richard naye akatoa neno la shukurani kwa rafiki zake wote waliokuwepo pale na akamshukuru sana mama yake kwa maandalizi yale makubwa aliyoyaandaa. Wakakata keki ambayo juu ilikuwa na maandishi yaliyoandikwa Happy New Age Richard Richard. Wakalishana kwa furaha huku pongezi nyingi akizidi kupewa Richard.
Baada ya furaha zote kuisha, mama naye akasimama kwa ajili ya kutoa neno lake la shukrani kwa rafiki zake Richard ambao walishiriki vilivyo kuja kumpokea mtoto wake. Alipomaliza kutoa neno la shukrani, pia akahitaji azungumze kitu mbele yao. Nawashukuru sana vijana wangu. Maisha ya furaha, upendo, amani na kushirikiana ndio maisha tunayopaswa kuishi sisi wanadamu. Asanteni sana kwa hili mlilolifanya kwa mtoto wangu. Pia leo nahitaji kuwapa historia fupi ya Richard tangu alipozaliwa, na pia nitawaeleza sababu zilizopelekea mpaka mimi kumpatia jina hili. Alizungumza mama huku akichukua ile picha aliyoikamata na kuiweka mezani ili kila mmoja apate kuiona. Huyu mnayemwona katika hii picha iliyopo mbele yenu ndiye Richard halisi, na ndiye aliyenifanya mimi mpaka nikaamua kumpatia jina lake mtoto wangu. Alizungumza mama Richard na kumweleza Richard ambaye tayari kwa wakati ule ni marehemu. Alizungumza mama Richard na kumwelezea Richard ambaye tayari kwa wakati ule ni marehemu kupitia picha ile aliyoiweka mezani. Mama Richard aliamua kueleza historia yake fupi ya maisha aliyopitia na kumzungumzia marehemu Richard jinsi alivyokuwa mwema kwake. Kwa jinsi alivyokuwa anaeleza kwa hisia sana, kila mmoja aliyekuwepo pale alionekana kuguswa na historia ile na kumwonea huruma mama Richard kwa misukosuko mingi aliyoipitia. Mama Richard pia hakusita kuzungumzia msaada mkubwa aliyopata kutoka kwa marehemu Richard. Pigo kubwa lilikuwa kwa Richard baada ya kusikia kwa marehemu Richard alikuwa anazungumziwa pale kuwa sio baba yake mzazi. Kauli ile ilimshtua sana Richard, maana tangu angali akiwa mdogo alikuwa akitambua kuwa baba yake anaitwa Richard, na ndiyo maana hata shule katika kila vyeti vyake vilikuwa vimeandikwa majina ya Richard Richard. Unamaanisha nini mama kusema maneno hayo? Ina maana baba yangu haitwi Richard? Ndiyo mwanangu, leo hii katika siku yako hii muhimu nimeona ni heri nikueleze ukweli ili uweze kuutambua. Mbona umeniacha njia panda mama? Baba yangu ni nani kumbe kama sio marehemu Richard? Ipo siku utamtambua tu, ila kwa sasa naomba usahau kuhusiana na hili na tuendelee na furaha yetu. Alizungumza mama Richard na kumweleza kijana wake. Hakika zilikuwa ni taarifa za ghafla sana kwa Richard, japo mama yake hakuhitaji kuongea chochote zaidi ya kumweleza kuwa marehemu Richard hakuwa baba yake mzazi. Lakini Richard alijikuta akizama katika dimbwi la mawazo na kujiuliza sana, je, baba yake ni nani na yupo wapi kwa wakati ule? Baada ya tafrija ile ndogo kumalizika pale nyumbani, Richard akatoka na marafiki zake na kwenda kutafuta mahali ili waweze kuzungumza mengi, maana ni muda mrefu ulikuwa umeshapita tangu walipokuwa pamoja. Walifika mpaka katika baa moja ambayo ilikuwa karibu na fukwe ya bahari na kuendelea kuifurahia siku ile kwa pamoja. Walitumia muda mwingi sana kuwa pamoja. Usiku ulipozidi kuingia, marafiki zake wote waliondoka na Richard yeye aliomba kuendelea kubaki pale baa, maana kuna mambo mengi alihitaji kuyatafakari. Baada ya rafiki zake kuondoka, Richard alibaki peke yake huku macho yake yakiwa yameelekeza kutazama kupwa na kujaa kwa maji katika bahari na kuendelea kuyatafakari mengi kichwani mwake, hususan kuhusiana na lile aliloelezwa na mama yake. Alikuwa akiwaza sana na kujiuliza, kama baba yake sio marehemu Richard, je, baba yake atakuwa ni nani? Na kwa nini yeye alitumia jina la Richard kama jina la baba yake? Akiwa anayafikiri yale, Richard mara akasikia sauti ya furaha nyuma yake kutokea mahali alipo yeye. Oh Richard, I can't believe. Ni sauti aliyoisikia Richard, naye akageuka ili aweze kumtambua mtu amuitaye. Rebecca. Wow. Siwezi kuamini kabisa. Sikutarajia kama naweza kuona haraka namna hii. Hakika, ila pengine ilipangwa tuonane. Karibu na uketi Rebecca. Alikuwa ni Rebecca aliyewasili pale, ni yule msichana ambaye alikutana ndani ya gari wakati Richard akitokea Mwanza kurejea nyumbani. Kila mmoja alionekana kufurahia sana, maana hawakutarajia kama wanaweza kukutana eneo lile. Richard akamkaribisha Rebecca aweze kuketi na kuzungumza. Nimefurahi sana kukutana na wewe tena Richard, na nahisi moyo wangu utakuwa umekamilika sasa. Hata mimi pia nimefurahi sana kukutana na wewe Rebecca, mwanamke uliyepikika ukapikika. Alitania Richard na kujikuta wote wakiangua kicheko. Ila nimegundua kitu kutoka kwako Richard. Kitu gani hicho? Unaonekana unapenda sana kukaa peke yako, maana ni vigumu sana kumkuta mwanaume akiwa amejituliza eneo kama hili akiwa peke yake. Sina uhakika na hilo, lakini Muda mwingi mimi huwa napenda kuwa peke yangu kwa ajili ya kupunguza mawazo nilionayo. Unafikiri wewe pekee unaweza kuondoa mawazo ulionayo? Aliuliza Rebecca na kupelekea Richard akatabasamu. Waliendelea kuzungumza mengi na kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo walivyozidi kuzoeana. Baada ya muda kupita kidogo, ukimya ulionekana kutawala huku wakibaki kutazamana kwa kuibiana, maana kila mmoja aliishiwa cha kuzungumza. Ukimya ulivyozidi kutawala ndipo Richard akaamua kuwa wa kwanza kuvunja ukimya ule. Akamshika mkono Rebecca na kusogea hadi sehemu alipokuwepo. Akamshika mkono Rebecca na kusogea hadi sehemu alipokuwa watu mbalimbali wakiburudika na kucheza mziki wa taratibu uliokuwa unatumbuiza pale. Nao wakajumuika na kuanza kucheza kwa pamoja. Siku zikazidi kusogea na ukaribu kati ya Rebecca na Richard ukazidi kukua mpaka ikafikia kumfanya Richard kuiona ndogo likizo ile ya wiki mbili aliyonayo. Jinsi ukaribu wao ulivyozidi kukua ndipo pale wakajikuta wakifungua rasmi ukurasa wa mapenzi baina yao. Richard alitokea kumpenda sana Rebecca, maana ndio mwanamke wa kwanza ambaye aliweza kuziteka hisia zake vilivyo. Ahadi nyingi waliwekeana na hakuna hata mmoja aliyetamani kukaa mbali na mwenzake. Richard hakuwa na haraka ya kumtambulisha Rebecca kwa mama yake. Akaona ni vyema kwanza akamalize chuo na atakaporudi ndipo taratibu zingine zifuate. Nitabaki mpweke sana katika kipindi hiki chote utakapokuwa mbali na mimi. Nimekuzoea. Nimekuzoea sana Richard. Usijali mpenzi wangu, hata mimi nimekuzoea sana, ila naomba uwe mvumilivu tu katika kipindi hiki kifupi nitakachokuwa mbali nawe, na nitakaporudi yale yote niliyoahidi nitajitahidi kuyakamilisha. Sawa, nitavumilia, lakini mimi nina mashaka sana kuhusiana na mapenzi yetu. Naomba usije ukanisaliti huko uendako Richard. Ondoa shaka mpenzi Rebecca. Katika moyo wangu ni wewe pekee uliyeweza kuuteka, na ni vigumu sana kuwepo mwanamke mwingine. Nakupenda, nakupenda sana Rebecca. Alizungumza Richard huku akimkumbatia Rebecca kwa ajili ya kumtuliza na kumuondoa hofu. Yalikuwa ni maongezi kati ya Richard pamoja na Rebecca, ambapo Richard alitumia nafasi ile kumwaga mpenzi wake, maana siku inayofuata alikuwa akitarajia kuanza safari yake ya kurejea chuoni jijini Mwanza. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Rebecca kuweza kulikubali lile kwa haraka, lakini Richard akajitahidi kumwelewesha na kumtaka asiwe na shaka, hususan kuhusiana na mapenzi yao. Siku ya pili ilipowadia, Richard akawa tayari kwa ajili ya kuanza safari yake. Mama yake akamsindikiza mpaka kituo kikuu cha mabasi Ubungo. Mama Richard akamwaga kijana wake na kumtakia safari njema pamoja na masomo mema katika mwaka wake wa masomo ule uliobaki. Akiwa njiani, Richard fikra zake zilizama katika kumfikiria zaidi Rebecca, na hii yote ilitokana na upendo mkubwa aliyokuwa nao juu ya mrembo yule. Aliwasili chuoni Richard na kuendelea na mapambano katika kipindi kile kifupi alichonacho kabla ya kuhitimu masomo yake. Nyakati zote alizokuwepo chuo na kila alipopata nafasi aliwasiliana na mpenzi wake na kuzidi kuwekeana ahadi nyingi, ambapo alikubaliana watazikamilisha mara baada ya Richard kumaliza masomo yake. Maisha ya shule yalizidi kwenda kwa kasi na siku nazo zilizidi kusogea mpaka Richard akafikia kubakiza siku moja tu ya kwenda kumaliza mitihani yake ya mwisho ili aweze kupata shahada yake inayohusiana na mambo ya ugavi na manunuzi. Ikiwa ni mida ya jioni, akiendelea kujiandaa na mitihani yake ambayo alitarajia kwenda kuianza siku inayofuata, mara Richard alipigiwa simu kutoka kwa Rebecca. Kabla ya kuipokea, Richard akatabasamu kidogo, maana alihisi pengine mpenzi wake amempigia simu ile kwa ajili ya kumtakia heri katika mitihani yake. Hivyo akaipokea kwa bashasha zote na kuiteka sikioni. Hello my sugar, my everything, my sweetheart. Tell me my wife to be. Yalikuwa maneno mubashara kutoka kwa Richard baada ya kupokea simu ile. Naomba unisikilize Richard. Nimekupigia simu hii kwa ajili ya kukueleza jambo moja tu, alizungumza Rebecca kwa sauti ya mkazo kidogo mpaka Richard akaduaa kidogo. Mbona leo kama upo tofauti na nilivyokuzoea mpenzi wangu? Kuna shida yoyote kwani? Naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana Richard, kwa haya nitakayokueleza. Kwanza kabisa, sahau yote tuliyoyafanya tukiwa pamoja. Na pia naomba usahau kama ulishawahi kuwa pamoja na mimi, maana sihitaji kuendelea kuwa pamoja na wewe tena, alisema Rebecca na kumfanya Richard azidi kushangaa.
Mbona sikuelewi Rebeka? Tatizo ni nini kwani mpenzi wangu, mpaka ufikie kuzungumza maneno kama hayo? Kifupi Richard, japo sikuwahi kukueleza hili kabla, ila mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye alikuwa anaishi nje ya nchi na kwa sasa amesharejea Tanzania, na mimi siwezi kuachana naye kwa kuwa huyu ndiye aliye moyoni mwangu. Hivyo kuanzia leo mimi na wewe basi. Hapana Rebeka mpenzi wangu, hebu punguza utani kidogo. Si unatambua kuwa kesho mimi naingia kwenye mitihani? Sasa mimi mitihani yako inahusiana nini na mimi? Kikubwa nimesha kutaarifu hili, na wala usije ukajiangaisha kunitafuta. Kwa sasa nipo na mtu nimpendaye. Uwe na siku njema, alisema Rebeka na kumalizia kwa sonyo zito, kisha akakata simu. Jambo lile lilimshangaza na kumchanganya sana Richard. Alishindwa kuelewa kwa nini Rebeka amebadilika ghafla na kufikia kuzungumza maneno kama yale. Alichukua simu yake na kupiga namba ya Rebeka, lakini ilikuwa haipatikani. Akajaribu kupiga mara nyingi kwa kadri alivyoweza, lakini muda wote namba ya Rebeka haikuwa hewani. Akili yote ya kusoma ikamtoka, maana kichwa chake chote kilijawa na mawazo kutokana na yale aliyoelezwa na mpenzi wake. Huzuni ilikuwa imetawala kwa Richard. Akajitahidi aweze kuyasahau yale ili aendelee na maandalizi yake ya mitihani, lakini bado ilikuwa ni ngumu sana kwa kuwa fikra zake hazikuwa pale tena. Mwisho Richard akaona ni vyema akatuliza akili yake kwanza ili aweze kurejea katika hali yake ya kwanza na aendelee kujiandaa na mitihani yake. Siku ya pili ikawadia na ndio ilikuwa siku rasmi ya Richard kuweza kuanza mitihani yake. Alijitahidi kutuliza akili yake na kulifikiri jambo moja tu alilolifanya wakati ule ili aweze kufanya vizuri katika mitihani ile. Baada ya wiki mbili kupita, akafanikiwa kumaliza mitihani yake na kurejea nyumbani kwa ajili ya kusubiri matokeo. Aliporudi nyumbani, aliamua kumtafuta Rebeka ili aweze kuzungumza naye, lakini Rebeka hakuhitaji kuonana na Richard wala kuwasiliana naye kwa lolote lile. Richard hakuwa na jinsi, maana alihisi pengine mwanamke yule hakuwa bahati yake katika maisha yake. Hivyo aliamua kuangalia zaidi mambo yake, japo moyoni mwake alikuwa akipata maumivu makali kila alipomkumbuka mrembo yule. Baada ya miezi kadhaa kupita, matokeo yao yalitoka na Richard alikuwa amefaulu katika kiwango cha juu. Furaha ilikuwa kubwa kwake pamoja na mama yake pia, na alimshukuru sana Mungu kwa neema zile alizokuwa anamjalia. Kama Waswahili wanenavyo ule usemi wao usemao kama ipo, ipo tu. Usemi huu ndio ulivyoendelea kujidhihirisha dhahiri kwa kijana Richard. Baada ya kuhitimu masomo yake, haikuchukua muda mrefu akaweza kupata kazi katika kampuni moja ya biashara iliyokuwa inajulikana kwa jina la Islaf Company Limited, akiwa katika nafasi ya afisa ugavi na manunuzi wa kampuni. Hali ya maisha ilizidi kuwa nzuri kwa Richard baada ya kupata kazi. Mshahara pamoja na posho mbalimbali alizokuwa anazipata, akaona ni vyema kwanza akazielekeza katika kukamilisha ndoto zake alizonazo. Baada ya muda mfupi kupita tangu aweze kuajiriwa katika kampuni ile, Richard akaweza kununua gari nzuri kwa ajili ya matumizi yake ya kawaida, na pia alinunua nyumba kubwa ambapo aliweza kuishi yeye pamoja na mama yake. Baraka na neema zote alizokuwa anazipata Richard hakuchoka kupeleka shukrani zake kwa Mungu, maana alitambua yote yale anayapata hayatokani kwa nguvu zake, bali uweza wa Mwenyezi Mungu. Richard mwanangu. Ndiyo mama. Hakika sikutegemea kabisa kama ipo siku unaweza ukawa shujaa na ukaja kuyatimiza yale yote niliyokuwa nayawaza angali niko bado mdogo. Kwa nini mama unasema hivyo? Nilipokuwa kijijini na wakati bado nikiwa nipo shule, nilitamani sana siku moja nije kuwa mkombozi katika kijiji changu, maana wanakijiji wengi walikuwa wakiishi katika maisha magumu sana. Hivyo akili pamoja na nguvu zangu zote nilizielekeza katika masomo kwa bidii, huku nikiamini yale yote niliyokuwa nayawaza nitakamilisha kupitia elimu, maana hata baba yangu aliniaminisha hivyo. Sasa hapo ndipo unaponichanganya na kuniacha njia panda mamangu. Kama ulikuwa unasoma kwa bidii na sapoti kubwa ulikuwa unaipata kutoka kwa babu katika masomo yako, ikawaje mpaka ukaishia darasa la 7?
Yalikuwa ni mazungumzo ya kawaida kati ya Richard pamoja na mama yake. Walikuwa wamejituliza katika nyumba yao mpya aliyoijenga Richard. Swali hili aliloliuliza Richard lilikuwa gumu kwa mama yake na alikaa kimya kidogo kabla ya kuweza kumjibu. Ni stori ndefu sana mwanangu, ila nilifeli mitihani yangu ya kumaliza darasa la 7 kutokana na mama yangu wa kambo ambaye alikuja kubadilisha ufahamu wa baba yangu vilivyo. Unaweza ukanieleza kidogo jinsi ilivyokuwa mama? Siku nyingine Richard, nitakueleza kila kitu. Ngoja nikaandae chakula ili tuweze kupata mlo wa jioni baba, alizungumza mama Richard huku akiinuka pale alipoketi na kuelekea maeneo ya jikoni. Richard akabaki akitafakari na kupitia mazungumzo yale kati yake pamoja na mama yake, akaweza kugundua kuwa mama yake amepitia mambo mengi magumu katika maisha yake. Ilikuwa ni siku tulivu imeshawadia, na katika nyakati za jioni baada ya kumaliza majukumu yake ya kikazi, sasa ilikuwa ni saa ya Richard kuweza kurejea nyumbani. Akiwa njiani akaona ni vyema kupitia soko kuu, yani supermarket, ili akanunue mahitaji ya nyumbani. Baada ya kumaliza kununua mahitaji yake na kuelekea kwenye gari yake ili arejee nyumbani, mara akasikia sauti nyuma yake ikimuita jina lake. Richard alishtuka kidogo, akageuka nyuma ili aweze kumtambua mtu amuitaye. Baada ya kugeuka, alipigwa na butwa na kubaki ameduaa baada ya kumuona Rebecca, binti ambaye alikuwa mpenzi wake hapo awali na ndiye mtu aliyekuwa akimuita. Richard, siamini kama nimuonaye hapa ni wewe, alisema Rebecca baada ya kufika karibu na mahali aliposimama Richard. Ndio mimi Rebecca, habari za siku, alisema Rebecca baada ya kufika karibu na mahali aliposimama Richard. Ndio mimi Rebecca, habari za siku tena. Nzuri Richard, yaani siamini kabisa kama ni wewe. Mbona upo tofauti sana na awali? Utofauti gani unaozungumzia? Mbona mimi ndo yule yule? Hapana Richard, hakika nimekumisi sana katika maisha yangu, na siku zote huwa najutia sana kwa kile nilichokuwa kimetokea, alisema Rebecca na kumweleza Richard. Kauli hii ya Rebecca ilimshtua na kumshangaza sana Richard, maana alishindwa kuelewa ni kipi Rebecca alikuwa anamaanisha na kitu gani alichokuwa anakikumbushia kwake. Richard, natambua kila unitazamapo unaona mimi kama mtuhumiwa wako, lakini naomba tambua, nimepata wakati mgumu sana katika maisha yangu wakati ulipokuwa mbali nami. Nina ombi moja kwako Richard, ila kama tu utanipa nafasi ya kukueleza ili ombi, alizungumza Rebecca kwa sauti ya unyonge sana. Samahani Rebecca, kwa sasa nahitaji kuwa nyumbani kwenda kumuona mama, na hata hivyo hapa sio mahali sahihi pa kuweza kuzungumza haya, alizungumza Richard huku akianza kupiga hatua kuelekea alipopaki gari yake. Rebecca akamkimbilia Richard akapiga magoti na kumshika mkono wake. Hupaswi kuwa mkatili namna hiyo Richard, naomba unielewe. Halikuwa kusudio langu mimi kufanya vile, ni shetani tu alikuwa amenipitia. Sawa Rebecca, lakini naomba tafuta muda wako halafu nitaarifu. Mimi nitakuja tutaongea, alizungumza Richard, kisha akamwachia mawasiliano yake Rebecca na kuingia kwenye gari yake na kuondoka. Alipokuwa njiani, Richard mawazo yalikuwa mengi sana kuhusiana na Rebecca. Binafsi moyoni mwake hata yeye bado alikuwa hajaweza kumsahau kabisa binti yule, lakini alihisi kupata maumivu makali moyoni mwake, hususan kila alipokumbuka jinsi Rebecca alivyomkatili katika penzi lake. Naam, tunaona jinsi gani hali ya maisha inavyozidi kuwa nzuri kwa kijana Richard, na hasiti kupeleka shukrani zake kwa Mungu kwa yale yote anayoyapata. Je, ni maamuzi yapi atakayochukua Richard kuhusiana na Rebecca? Usikose kuungana na mimi katika sehemu ijayo ya simulizi ya Pigo la Mama wa Kambo. Mimi ni Careen Steve.